Majuzi tuliona mkiwa Geita, shughuli zimefanyika kubwa kule, wanachama na makombe mawili yakiwepo kombe la ligi pamoja na kombe la CRDB. Kwa nini Geita imekuwa kiukubwa wakati kuna mikoa pia mingine ushapita kama mwenezi, kama ofisa mhamasishaji wa Young Africans kukusanya wanachama? Kwa nini Geita imekuwa kikubwa vile?
Ya, baada ya kubeba haya makombe kwa maana kuwa bingwa wa ligi pamoja na wa CRDB Federation, tukaona kwamba kuna haja sasa ya wanayanga kusherehekea ya makombe. Na watasherehekea vipi? Ni kwamba lazima sisi kama klabu tuwape mwongozo. Bana, mnataka kusherehekea, mwongozo ni huu. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa yoyote anayetaka kusherehekea sherehe hizi za ubingwa kwenye maeneo yao tofauti tofauti, kuna fursa ya kupelekewa makombe. Kwa hiyo ili sasa makombe yaje, basi wewe tuhakikishie sisi wanachama wasiopungua 500 tuweze kuwasajili, tuwaingize kwenye mfumo ili Yanga iweze kunufaika. Wanachama 500 ni sawasawa na kama milioni 14, 14.5. Kwa hiyo Yanga kuingiza milioni 14.5 kwa paredi ya siku moja sio kitu kibaya. Si umeelewa? Kwa hiyo Geita wao wakasema sisi hao wanachama tunao na tunahitaji hayo makombe na tunamhitaji na msemaji wetu awepo. Kwa hiyo tukasema basi ni fursa, acha mimi nitangulie mwenezi nikaweke mambo sawa. Kwa hiyo nilivyoenda nikahakikisha kwamba wanachama hao 500 wapo, na siku niliyofika tu nikasajili wanachama 200. Umeelewa eh? Ndio nikagundua kwamba hili zoezi liko serious. Kweli hawa watu wanahitaji makombe yaje. Ali akanipigia, "Wewe bana, vipi nini kinaendelea?" Nikamwambia huku leo tumesajili 200. Tusubiri kesho. Kesho yake tukasajili kama 70 hivi. Kesho kutwa siku ya paredi tukasajili wanachama 200 tena. Na mimi nikabaki na wanachama 40. Natakiwa niwasajili, niwatumie kadi zao. Kwa hiyo mwisho wa siku wamevuka mpaka yale malengo ambayo tulijiwekea, na tukawaambia na mikoa mingine kama wanahitaji kama walivyofanya Geita, basi watu hakikishie tu sisi tukija tutasajili zaidi ya hao wanachama, sisi tunawapelekea makombe. Mbeya wamesema wako tayari tarehe 7 tarehe 4 mwezi wa 7. Kwa hiyo tunasubiri hiyo tarehe ifike tuweze kuwapelekea na wao wakafanye paredi yao. Na sio tu Mbeya, mikoa mingine yoyote ile ukihitaji paredi basi na wewe hakikishe tunainufaisha Yanga. Wakati sisi tunafurahi na Yanga nao tunaiingizia fedha, kwa sababu tunaenda kwenye msimu mpya ambao unahitaji tusajili wachezaji waliokuwa vyuma na tuwe tuna uwezo wa kuwalipa kwa wakati. Ili tuweze kuwalipa kwa wakati lazima tuwe na fedha. Na hii fedha tunaanza kwanza wanachama, alafu wengine ndo wafuate. Wanachama kwanza tunaomiliki klabu lazima tutimize wajibu wetu.
Nimekuelewa vizuri sana Jimmy. Tumeweka sawa kuhusu wanachama. Kina moja la kumalizia hapo. Kwenye mkutano mkuu nilimsikia president akiwaomba wanachama wa Young Africans kwamba msimu huu kidogo mmeanguka baada ya kukusanya takriban milioni 600, tofauti na msimu uliopita ilikuwa ni takriban bilioni 1 hivi na point kadhaa, kama takwimu zimekaa sawa. Unafikiri shida ni nini kwa msimu huu labda kwenye idara yenu mpaka kuangusha namba kiasi hicho?
Idara yetu kama una kumbukumbu sahihi imeanza kazi mwezi wa kwanza mwaka huu. Kwa hiyo tuna miezi 6, na ile ni ripoti ya mwaka mzima ya msimu, maanake miezi 12. Kwa hiyo kuna miezi 6 pale sisi kama sisi hatukuwepo. Kwa hiyo sisi ile miezi yetu 6 ndio hiyo hela unayoiona. Push to start.
Milioni 600.
Utatoa toi mwezi nilizunguka kama hivi huku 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 na kule mpaka tumepata hiyo kiasi. Kwa hiyo ndio maana unaona hata mimi nimefeel proud kuona kwamba kuna jasho kubwa ambalo nimelitoa na limefanikiwa kwa kiasi chake. Kwa hiyo sasa naanza kupimwa rasmi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kama idara mpaka utakapoisha huu msimu tutakuwa tumekusanya watu wangapi. Ikishuka ile 600 tumeshuka, lakini ikizidi bilioni 1.3 maana tumefanikiwa. Ndio maana unaona tumeanza sasa na hili zoezi la makombe, tayari tumekwisha anza kuingiza fedha maeneo mbalimbali. Na hapa napokuambia mimi ratiba yangu nikikutajia iko busy. Umeelewa eh? Ratiba iko tight sana yani.
Schedule imebana.
Natakiwa nikasajili huku hivi ninavyokuambia nina siku moja tu ya pili na kwenda Zanzibar Tumbatu kufanya usajili huku zaidi ya watu 200. Kwa hiyo yani mimi nikisikia tu kuna sehemu kuna watu nakwenda faster, siulizi. Alafu pia tunasisitizana tuweze kulipa ada. Kwa hiyo naamini zoezi hili ni zuri na wanayanga wakiliunga mkono ndio maendeleo haya tunayoyapata yanatokana na hili zoezi, na hakika wataniunga mkono, wataiunga mkono idara yetu. Hatutashindwa, hakuna sehemu tutashindwa. Yaani unavyosema kwamba Yanga inalipa kwa wakati, Yanga sijui inafanya hiki, inafanya hiki, inatokana na hizi fedha za wanachama pamoja na wadhamini. Shida iliyokuwepo ambayo mimi naiona ni mtazamo tu.
Kwamba huko tulipotoka mara nyingi sana ilikuwa shughuli zote za uendeshaji wa klabu anafanya mtu mmoja. Kwa hiyo watu wakawa kama wamerelax hivi. Na ndio kinachowakuta hata watani zetu kwamba wao wamerelax, wanasubiria mtu mmoja ndo afanye mambo yote. Lakini kuna muda yule siku huyo mtu anaweza akaamua kufanya mambo yake ya familia, mnaweza mkajikuta nyinyi mkayumba. Kwa hiyo sasa hata huku watu wa mpira wana mentality hiyo, lakini sisi tunawaambia kwamba mwekezaji ana nafasi yake, mwana Yanga una nafasi yako. Tukikutanisha wote hizi nguvu, hakuna timu itatushika barani Afrika. Sisi Tanzania ndo tunapenda mpira kuliko kitu kingine chochote. Umeelewa? Kama tunapenda mpira basi tuupende mpira wa kisasa, sio mpira wa kizamani wa kumtegemea mtu mmoja ndo alipie watu, ategemee mtu mmoja ndo asajili, atoe hela zake mfukoni, siku akiondoka mnaanza kulia. Hiki kitu kwa Yanga Afrika tushapita huko. Sasa hivi tupo katika msingi ambao umenyooka, mfumo mzuri wa Yanga kujiendesha yenyewe na inawezekana. Milioni 10 na ngapi? Milioni 14 kule tumekusanya Geita kwa siku moja. Je, milioni 14 tukikusanya mikoa yote tuna shilingi ngapi? Tanzania ina mikoa mingapi kwa siku moja? Kwa hiyo manake ni zoezi zuri, ndio mfumo wa kisasa unavyotaka.
Sawa. Jimmy, tumemaliza, lakini kuna moja la kuweka sawa kwenye ufahamu wa football. Wewe ni mtu wa mpira muda mrefu, kabla hujawa afisa mhamasishaji wa Young Africans ulikuwa mdau wa sports. Unaangalia mpira viwanjani mara nyingi sana, sio mgeni kwenye swala hilo. Hivi waga uwanjani unaonaga wakati mechi inakaribia kuanza, pale kwenye presentation wachezaji wakisalimiana, kunakuwa na picha ya manahodha pamoja na mtu anaitwa match commissioner mmoja anakuwepo pale pamoja na mareferee. Ule utaratibu kwa asilimia kubwa tunaona Tanzania. Lakini kama unaangalia mpira wa nje mipaka ya Tanzania kwa asilimia kubwa hasa nje ya Afrika, utaratibu ule haupo. Hivi yule match commissioner kazi yake huwa ni nini?
Kwanza hilo tukio lenyewe ni utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Baadhi na sio tu mechi kamishna peke yake, wanaweza kaenda hata mgeni rasmi anapiga picha, anakwenda nani anapiga picha. Kwa hiyo ni utamaduni ambao ni ceremony ambao tumejiwekea sisi, sehemu ya kuweka kumbukumbu, na sioni kama ina madhara yoyote, kwa sababu mwisho wa siku kinachoenda kuchezwa ni dakika 90. Zile pale ni sherehe au shamra shamra za mwanzoni mechi inapoanza, na ndio utaratibu ambao tumejiwekea. Lakini ukiniuliza swala la match commissioner, kama match commissioner kazi yake kwanza ni mtu ambao watu wengi hawamuoni, lakini ndio tunasema ndio jicho la dakika 90 unapoanza mchezo na mpaka unapoisha, na ndio kumbukumbu ya dakika 90 ya matukio yote yanayofanyika ndani ya pitch.
Kazi yake.
Kwa ufahamu wangu mimi kwamba yule kazi yake kubwa ni kuhakikisha kila kilichopangiliwa kuhusiana na mechi husika kinafanyika na kinafanyika kama ambavyo kimepangwa na kwa mujibu wa utaratibu, sheria na kanuni zilizowekwa. Lakini ni mtu ambaye anatunza pia kumbukumbu za matukio mbalimbali. Ikitokea baada ya mechi kuna utata umefanyika, match commissioner ana uwezo wa kutupa ripoti yake ambayo inaeleza matukio mbalimbali yaliyojitokeza kwenye mchezo huo. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana, kwa sababu wote pale wanaoenda wanakuwa wamegawanyika, huyu ana upande huu na huyu ana upande huu. Kwa hiyo ukiacha mwamuzi ambaye hana upande na waamuzi wengine ambao pia hawana upande, anabaki yeye nje. Waamuzi wa ndani kila mmoja ana majukumu yake. Huyu wa nje ana majukumu ya dakika zote 90. Umeona? Kwa hiyo ikitokea jambo zuri, baya, yeye anakuwa na ripoti na kwa hiyo hata wewe ukitokea tu shabiki umeruka umeitumbukia uwanjani umeenda kupiga picha na Cristiano Ronaldo. Mfano natolea, labda Yanga acheza hapa Cristiano Ronaldo kaja hapa, wewe umeenda, mechi commissioner lazima aliye tukio analiandika.
Mfano
Ikiwezekana mpaka dakika, mpaka sekunde tu, muda fulani ifanyika hivi, ili kesho ikitokea tofauti yule ndo ana ripoti ya kutusaidia.
Diego aliruka akaenda akamkumbatia Ronaldo.
Huo ni kwa uelewa wangu mimi. Labda kama kuna kingine nimekisahau, mnaweza kwenda kugoogle pia match commissioner ni nani na ana kazi ipi.
Umenyoosha. Umenyoosha, mimi sina la ziada.
Jimmy, kwa kumalizia mimi kwa swali, unadhani Yanga ndio klabu ambayo ina wanachama wengi kwa Tanzania? Sio nadhani. Ukisema nadhani unakosea. Naongea kwa confidence zote na nikiwa na ushahidi ulionyooka. Yanga ndiyo klabu namba 1 kwa Afrika Mashariki kuwa na wanachama wengi, sio Tanzania tu, Afrika Mashariki kama kuna klabu inayomilikiwa na wanachama, basi Yanga ni miongoni mwao na ndio inayowaongoza hao. Nikiongea hivyo manake sisi tuna system ambayo ina uwezo wa kutambua wanachama wangapi wamesajiliwa. Tuna system ambayo ina uwezo wa kutambua hata Geita akisajiliwa mtu saizi tunajua kuna mtu yupo Geita amesajiliwa. Tuna system ya kutambua hela iliyolipwa kwa maana ya ada. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tukiongea tunaongea with confidence na details, sawa, na records tunazo. Mwingine anaongea kwa sababu tu ya ushabiki au kwa sababu hataki na yeye kujiweka nyuma, lakini uwezo ukasema una wanachama wengi kama hauna records. Sasa sisi records tunazo. Siku yoyote nyinyi mkihitaji au kama kuna mtu anataka kuuliza au kushindana na sisi kwenye eneo hili la wanachama, mwambieni aje na takwimu, na sisi tuna takwimu zetu hizi. Na hakuna, nakwambia kwa Tanzania, ukiacha Azam ambao nimeona juzi wamezindua zoezi lao la wanachama, Yanga na wanachama wengi, Azam ana wanachama waliokuwepo kwenye system pia wengi kuzidi klabu nyingine, ukiacha Yanga. Wengine wana wanachama lakini kwenye system hawapo kwa sababu hawana huo mfumo wa usajili.
Kuna tofauti kati ya fan base na wanachama, eh?
Tofauti ni kubwa. Fan base manake ni kwamba yani ule wigo wako wa wanachama, wa mashabiki. Una wigo upi wa mashabiki? Bana, mimi nina wanachama na mashabiki milioni 30. Hiyo ndo fan base, ndo ngome yako unaoitegemea. Wanachama ni wamiliki, shareholders. Si umeelewa? Shabiki yeye sio shareholder. Shabiki hata anaweza kaa yuko Uingereza akiwa anaipenda Yanga. Kwa hivyo sisi tuna matawi ujue yako Uingereza, tumeenda Afrika Kusini juzi tumesajili kama unakumbuka. Tumesajili Zambia tuna matawi. Mimi kesho kutwa nasafiri, naenda zangu Guangzhou, China. Naenda kuzindua, sio kusajili, na kuzindua sasa kwa wasajili nishasajili. System yetu inaruhusu kusajili mpaka online. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuongei kwa kuwanufaisha watu au kwa kujitamba. Tunaongea kwa sababu tunacho kweli on hands, data. Tuna wanachama wengi kuliko klabu yote. Anayebisha aje tushindane. Na ndio maana wewe ukichunguza, wengi wanataka kushindana na Yanga kwenye eneo hilo, wanakimbilia kwenye mashabiki, hawasemi wanachama. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanajua wao hawana wanachama. Ili uwe mwanachama ni lazima uwe hai. Sio uliwahi kuchukua kadi yako huko ya stationery ukakaa nayo miaka 10 unajiita mwanachama. Lazima uwe hai. Juzi tumetoa takwimu, Rais amesema tumeshuka kutoka kwenye bilioni 1.3 mpaka milioni 600, si ndio? Kwa hiyo lazima ujue kwamba wale waliotoa bilioni 1.3 ni wanachama, isipokuwa wameshuka kwa msimu huu. Umeelewa? Aniambie ni timu gani kwa Tanzania ishawahi kutoa takwimu kama zile za kuonesha wao waliwahi kukusanya kiasi hiki kutoka kwa wanachama wao? Ipo hiyo timu? Ndio wingi tumeuzidi hapo. Wewe unataka data gani tena upewe? Wewe nitajie timu nyingine yoyote. Kwa mfano sasa hivi hapo kuna timu wanachama wanasajiliwa kwenye taasisi zingine za fedha, alafu wanapewa kadi ambazo hazina namba ya wanachama. Sasa wewe ni mwanachama au ni mteja kwa hiyo taasisi ya benki?
Ilikuwa ni takriban bilioni 1 hivi na point kadhaa kama takwimu zimekaa sawa. Unafikiri shida ni nini kwa msimu huu labda kwenye idara yenu mpaka kuangusha namba kiasi hicho?
Idara yetu kama una kumbukumbu sahihi imeanza kazi mwezi wa kwanza mwaka huu. Kwa hiyo tuna miezi 6, na ile ni ripoti ya mwaka mzima ya msimu, maanake miezi 12. Kwa hiyo kuna miezi 6 pale sisi kama sisi hatukuwepo. Kwa hiyo sisi ile miezi yetu 6 ndio hiyo hela unayoiona. Push to start.
Milioni 600.
Utatoa toi mwezi nilizunguka kama hivi huku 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 na kule mpaka tumepata hiyo kiasi. Kwa hiyo ndio maana unaona hata mimi nimefeel proud kuona kwamba kuna jasho kubwa ambalo nimelitoa na limefanikiwa kwa kiasi chake. Kwa hiyo sasa naanza kupimwa rasmi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kama idara mpaka utakapoisha huu msimu tutakuwa tumekusanya watu wangapi. Ikishuka ile 600 tumeshuka, lakini ikizidi bilioni 1.3 maana tumefanikiwa. Ndio maana unaona tumeanza sasa na hili zoezi la makombe, tayari tumekwisha anza kuingiza fedha maeneo mbalimbali. Na hapa napokuambia mimi ratiba yangu nikikutajia iko busy. Umeelewa eh? Ratiba iko tight sana yani.
Schedule imebana.
Natakiwa nikasajili huku hivi ninavyokuambia nina siku moja tu ya pili na kwenda Zanzibar Tumbatu kufanya usajili huku zaidi ya watu 200. Kwa hiyo yani mimi nikisikia tu kuna sehemu kuna watu nakwenda faster, siulizi.
Alafu pia tunasisitizana tuweze kulipa ada. Kwa hiyo naamini zoezi hili ni zuri na wanayanga wakiliunga mkono ndio maendeleo haya tunayoyapata yanatokana na hili zoezi, na hakika wataniunga mkono, wataiunga mkono idara yetu. Hatutashindwa, hakuna sehemu tutashindwa. Yaani unavyosema kwamba Yanga inalipa kwa wakati, Yanga sijui inafanya hiki, inafanya hiki, inatokana na hizi fedha za wanachama pamoja na wadhamini. Shida iliyokuwepo ambayo mimi naiona ni mtazamo tu kwamba huko tulipotoka mara nyingi sana ilikuwa shughuli zote za uendeshaji wa klabu anafanya mtu mmoja. Kwa hiyo watu wakawa kama wamerelax hivi. Na ndio kinachowakuta hata watani zetu kwamba wao wamerelax, wanasubiria mtu mmoja ndo afanye mambo yote. Lakini kuna muda yule siku huyo mtu anaweza akaamua kufanya mambo yake ya familia, mnaweza mkajikuta nyinyi mkayumba. Kwa hiyo sasa hata huku watu wa mpira wana mentality hiyo, lakini sisi tunawaambia kwamba mwekezaji ana nafasi yake, mwana Yanga una nafasi yako. Tukikutanisha wote hizi nguvu, hakuna timu itatushika barani Afrika. Sisi Tanzania ndo tunapenda mpira kuliko kitu kingine chochote. Umeelewa? Kama tunapenda mpira basi tuupende mpira wa kisasa, sio mpira wa kizamani wa kumtegemea mtu mmoja ndo alipie watu, ategemee mtu mmoja ndo asajili, atoe hela zake mfukoni, siku akiondoka mnaanza kulia. Hiki kitu kwa Yanga Afrika tushapita huko. Sasa hivi tupo katika msingi ambao umenyooka, mfumo mzuri wa Yanga kujiendesha yenyewe na inawezekana. Milioni 10 na ngapi? Milioni 14 kule tumekusanya Geita kwa siku moja. Je, milioni 14 tukikusanya mikoa yote tuna shilingi ngapi? Tanzania ina mikoa mingapi kwa siku moja? Kwa hiyo manake ni zoezi zuri, ndio mfumo wa kisasa unavyotaka.
Sawa. Jimmy, tumemaliza, lakini kuna moja la kuweka sawa kwenye ufahamu wa football. Wewe ni mtu wa mpira muda mrefu, kabla hujawa afisa mhamasishaji wa Young Africans ulikuwa mdau wa sports. Unaangalia mpira viwanjani mara nyingi sana, sio mgeni kwenye swala hilo. Hivi waga uwanjani unaonaga wakati mechi inakaribia kuanza, pale kwenye presentation wachezaji wakisalimiana, kunakuwa na picha ya manahodha pamoja na mtu anaitwa match commissioner mmoja anakuwepo pale pamoja na mareferee. Ule utaratibu kwa asilimia kubwa tunaona Tanzania. Lakini kama unaangalia mpira wa nje mipaka ya Tanzania kwa asilimia kubwa hasa nje ya Afrika, utaratibu ule haupo. Hivi yule match commissioner kazi yake huwa ni nini?
Kwanza hilo tukio lenyewe ni utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Baadhi na sio tu mechi kamishna peke yake, wanaweza kaenda hata mgeni rasmi anapiga picha, anakwenda nani anapiga picha. Kwa hiyo ni utamaduni ambao ni ceremony ambao tumejiwekea sisi, sehemu ya kuweka kumbukumbu, na sioni kama ina madhara yoyote, kwa sababu mwisho wa siku kinachoenda kuchezwa ni dakika 90. Zile pale ni sherehe au shamra shamra za mwanzoni mechi inapoanza, na ndio utaratibu ambao tumejiwekea. Lakini ukiniuliza swala la match commissioner kama match commissioner kazi yake kwanza ni mtu ambao watu wengi hawamuoni, lakini ndio tunasema ndio jicho la dakika 90 unapoanza mchezo na mpaka unapoisha, na ndio kumbukumbu ya dakika 90 ya matukio yote yanayofanyika ndani ya pitch. Kwa ufahamu wangu mimi kwamba yule kazi yake kubwa ni kuhakikisha kila kilichopangiliwa kuhusiana na mechi husika kinafanyika na kinafanyika kama ambavyo kimepangwa na kwa mujibu wa utaratibu, sheria na kanuni zilizowekwa. Lakini ni mtu ambaye anatunza pia kumbukumbu za matukio mbalimbali. Ikitokea baada ya mechi kuna utata umefanyika, match commissioner ana uwezo wa kutupa ripoti yake ambayo inaeleza matukio mbalimbali yaliyojitokeza kwenye mchezo huo. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana, kwa sababu wote pale wanaoenda wanakuwa wamegawanyika, huyu ana upande huu na huyu ana upande huu. Kwa hiyo ukiacha mwamuzi ambaye hana upande na waamuzi wengine ambao pia hawana upande, anabaki yeye nje. Waamuzi wa ndani kila mmoja ana majukumu yake. Huyu wa nje ana majukumu ya dakika zote 90. Umeona? Kwa hiyo ikitokea jambo zuri, baya, yeye anakuwa na ripoti na kwa hiyo hata wewe ukitokea tu shabiki umeruka umeitumbukia uwanjani umeenda kupiga picha na Cristiano Ronaldo, mfano natolea, labda Yanga acheza hapa Cristiano Ronaldo kaja hapa, wewe umeenda, mechi commissioner lazima aliye tukio analiandika.
Mfano
Ikiwezekana mpaka dakika, mpaka sekunde tu, muda fulani ifanyika hivi, ili kesho ikitokea tofauti yule ndo ana ripoti ya kutusaidia.
Diego aliruka akaenda akamkumbatia Ronaldo.
Huo ni kwa uelewa wangu mimi. Labda kama kuna kingine nimekisahau, mnaweza kwenda ku Google pia match commissioner ni nani na ana kazi ipi.
Umenyoosha. Umenyoosha, mimi sina la ziada.
Jimmy, kwa kumalizia mimi kwa swali, unadhani Yanga ndio klabu ambayo ina wanachama wengi kwa Tanzania?
Sio Sio nadhani, ukisema nadhani unakosea. Naongea kwa confidence zote na nikiwa na ushahidi ulionyooka. Yanga ndiyo klabu namba 1 kwa Afrika Mashariki kuwa na wanachama wengi, sio Tanzania tu, Afrika Mashariki. Kama kuna klabu inayomilikiwa na wanachama, basi Yanga ni miongoni mwao na ndio inayowaongoza hao. Nikiongea hivyo manake sisi tuna system ambayo ina uwezo wa kutambua wanachama wangapi wamesajiliwa. Tuna system ambayo ina uwezo wa kutambua hata Geita akisajiliwa mtu saizi, tunajua kuna mtu yupo Geita amesajiliwa. Tuna system ya kutambua hela iliyolipwa kwa maana ya ada. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tukiongea tunaongea with confidence na details, sawa, na records tunazo. Mwingine anaongea kwa sababu tu ya ushabiki au kwa sababu hataki na yeye kujiweka nyuma, lakini uwezo ukasema una wanachama wengi kama hauna records. Sasa sisi records tunazo. Siku yoyote nyinyi mkihitaji au kama kuna mtu anataka kuuliza au kushindana na sisi kwenye eneo hili la wanachama, mwambieni aje na takwimu, na sisi tuna takwimu zetu hizi. Na hakuna, nakwambia kwa Tanzania, ukiacha Azam ambao nimeona juzi wamezindua zoezi lao la wanachama, Yanga na wanachama wengi, Azam ana wanachama waliokuwepo kwenye system pia wengi kuzidi klabu nyingine, ukiacha Yanga. Wengine wana wanachama lakini kwenye system hawapo kwa sababu hawana huo mfumo wa usajili.
Kuna tofauti kati ya fan base na wanachama eh?
Tofauti ni kubwa. Fan base manake ni kwamba yani ule wigo wako wa wanachama, wa mashabiki. Una wigo upi wa mashabiki? Bana, mimi nina wanachama na mashabiki milioni 30. Hiyo ndo fan base, ndo ngome yako unaoitegemea. Wanachama ni wamiliki, shareholders. Si umeelewa? Shabiki yeye sio shareholder. Shabiki hata anaweza kaa yuko Uingereza akiwa anaipenda Yanga. Kwa hivyo sisi tuna matawi ujue yako Uingereza, tumeenda Afrika Kusini juzi tumesajili kama unakumbuka. Tumesajili Zambia tuna matawi. Mimi kesho kutwa nasafiri, naenda zangu Guangzhou, China. Naenda kuzindua, sio kusajili, na kuzindua sasa kwa wasajili nishasajili. System yetu inaruhusu kusajili mpaka online. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuongei kwa kuwanufaisha watu au kwa kujitamba. Tunaongea kwa sababu tunacho kweli on hands, data. Tuna wanachama wengi kuliko klabu yote. Anayebisha aje tushindane. Na ndio maana wewe ukichunguza, wengi wanataka kushindana na Yanga kwenye eneo hilo, wanakimbilia kwenye mashabiki, hawasemi wanachama. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanajua wao hawana wanachama. Ili uwe mwanachama ni lazima uwe hai. Sio uliwahi kuchukua kadi yako huko ya stationery ukakaa nayo miaka 10 unajiita mwanachama. Lazima uwe hai. Juzi tumetoa takwimu, Rais amesema tumeshuka kutoka kwenye bilioni 1.3 mpaka milioni 600, si ndio? Kwa hiyo lazima ujue kwamba wale waliotoa bilioni 1.3 ni wanachama, isipokuwa wameshuka kwa msimu huu. Umeelewa? Niambie ni timu gani kwa Tanzania ishawahi kutoa takwimu kama zile za kuonesha wao waliwahi kukusanya kiasi hiki kutoka kwa wanachama wao? Ipo hiyo timu? Ndio wingi tumeuzidi hapo. Wewe unataka data gani tena upewe? Wewe nitajie timu nyingine yoyote. Kwa mfano sasa hivi hapo kuna timu wanachama wanasajiliwa kwenye taasisi zingine za fedha, alafu wanapewa kadi ambazo hazina namba ya wanachama. Sasa wewe ni mwanachama au ni mteja kwa hiyo taasisi ya benki?